Masafa ya Magic FM.
Inanifanya niwe na furaha, inanifanya nisahau karaha, inanifanya niwe na furaha, inanifanya nisahau karaha.
101.7 Masafa ya Magic FM Mwanza.
Tunapozungumzia mazoezi tiba ni kwamba ni mazoezi ambayo kwamba yanatumiwa ama yapo yanatumiwa na wataalamu ili kutoa tiba kwa watu ambao kwamba wana matatizo mbalimbali. Kwa watu ambao kwamba wana matatizo ya mgongo, kuna watu ambao kwamba wana maumivu ya shingo, kuna watu wenye kukosa nguvu za misuli. Mtu anatembea hapa na pale, yani pengine masafa kidogo tu kachoka. Kuna watu ambao kwamba wanasumbuliwa na ganzi. Ganzi sasa hivi ndo imezidi kabisa, hususan watu ambao kwamba wanaishi na tatizo la kisukari. Sababu watu ambao kwamba tatizo la kisukari, ina maana ganzi kwa wao ni kitu ambacho kwamba wakati mwingine kinakuwa akiondoki tayari. Na akiondoki kwa sababu pengine mtu hajachukua suluhu yoyote, wakati suluhu zipo ambao kwamba ni mazoezi tiba na sio unameza dawa kwa sababu ya kubalance ama kuweka sawa kile kiwango cha sukari. Lakini baada ya hapo kitu gani ambacho kwamba utakuwa yani kwamba unakichukulia kama ni tiba kwako wewe. And then kwamba kuna matatizo ambayo kwamba anapata watoto sasa hivi hapo wengi sana, na hatuongelei vibaya, lakini kwamba mama zetu wanakuwa wanapopata watoto kama wale wanakuwa wanaona haya, mtu anajisikia vibaya, nimezaa mtoto, yani pengine yani kwamba sasa mtoto ule mtoto kapata matatizo, ilikuwa ana kasoro, na kasoro ile pengine ni kwa sababu yake yeye alikuwa anatumia madawa bila mpangilio wakati katika kipindi cha ujauzito, na maana ikapelekea athari ya ule mtoto, pengine anazaliwa mtoto kapata athari tangia tumboni.
Ana kasoro yani.
Ina maana kwa sababu inatokezea ni kwamba ubongo unashindwa kukua katika yani ile tuseme normality yake.
Hatua zile.
Kwa mtoto anapokuwa anazaliwa, na maana anaanza kuwa na kasoro. Anaanza pengine mtoto anatakiwa baada ya miezi 6 mtoto anatakiwa akae, lakini mtoto anatimiza miezi 9. Miezi 9 mtoto hajakaa.
Hakai.
Anaenda mtoto mwaka mmoja na pengine miezi miwili mitatu, mtoto anatakiwa anatembea, kwa sababu kuanzia miezi 9 mtoto anaanza kusimama. Lakini unakuta mtoto mwaka mmoja na nusu bado hajaanza kusimama. Wise yule, yani mama eze mama anakuwa na kama moyo wa huruma fulani, anasema mtoto wangu huyu vipi? Anakaa naye nyumbani. Anakaa naye nyumbani, pengine baada ya miaka 3 4 mtoto mama ndo anaanza anashtuka, sasa nifanye nini?
Ndo anashtuka, he, mbona mpaka saizi mtoto hana, hatembei, hakai.
Kwa hiyo sasa inakuwa ni kwamba wanatakiwa ni kwamba tuelewe kwanza kwa mazoezi tiba. And then kwamba mazoezi tiba yanatumika kutibu katika matatizo ambayo kwamba kwa wagonjwa wa kisukari tayari so no, wagonjwa wa nani kiharusi ambao kwa sasa hivi ipo sana inatokezea kwa sababu tofauti.
Twende. Okay.
Wengine pengine mtu kafukuzwa kazi tu kapata stroke tayari so.
Stress zile.
Wengine matatizo ya kifamilia, kagombana na mume wake, mke wake, yakapata stress.
Kaathirika tayari.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia mfumo wa maisha mara nyingine unapelekea haya matatizo ambayo wewe unayahudumia.
Mfumo wa maisha sasa hivi unapelekea sana kwa sababu ya kwanza kuhusiana na ulaji tunavyokula wenyewe, the way tunavyokuwa tunafanya kazi, lifestyle, maofisini au yani hususan watu sasa hivi watu wa maofisini.
Lifestyle hiyo.
Yani mtu anaingia ofisini pengine kuanzia saa 2 anakaa kwenye kiti.
Wamekaa saa hizi wanatusikiliza.
Anakaa kwenye kiti tayari. Anakaa pengine labda masaa 5, 6, 7. Mtu anakwambia mimi kuanzia saa 2 yani mpaka saa 10 yani nimekaa kwenye kiti tu. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kwamba kinaenda kubadilisha ule mfumo wa mwili. Kwa sababu yani uzito wote unatokana kwenye mgongo ama unaegemea kwenye mgongo. Kwa hiyo kwenye mgongo kuna vitu ambavyo kwamba vinabeba ule uzito. Kwa sababu baina ya pingili na pingili kuna vitu ambavyo kwamba ni vilaini, tunaita ni diski. Hizi ndo ambazo kwamba zinakuwa zinafyonza ule uzito wa mwili, kwamba ule uzito wa mwili wote unakuwa unakaa pale. Kwa hiyo the way unavyokuwa unakaa kwa muda mrefu, ina maana zile diski ama vile vitenganishi vya pingili ya mgongo unavikandamiza. Unavikandamiza, ina maana ikitimia umekaa muda mrefu, Labda pengine umefanya kazi hiyo ya kukaa kitako tu na ndo lifestyle yako tayari.
Umekaa kitako tu.
Baada ya miaka pengine mitatu minne, ina maana zile diski sasa, ina maana zinapungua ule nani ile size yake tunasema. Na maana ikipungua size yake, ina maana zinashindwa sasa kubeba ule uzito wa mwili tayari.
Kuhimili
Na maana zikishindwa kubeba uzito wa mwili, kuna nerves ambazo kwamba zimetoka kwa pembeni, tunaita ni mishipa hii
Nazidiwa.
mishipa hiyo.
ambayo kwamba inapeleka information kwenye miguu, kwenye makalio na kuendelea chini tayari. Kwa hiyo hii hapa ikibana ile inafanya mkandamizo. Na maana ikifanya mkandamizo, na maana huyu mtu automatically ataanza kuhisi maumivu.
Aisewe ni mwalimu.
Du.
Mi hapo nimekuelewa. Yaani imechukua zile diski kama vile spring hivi.
Yeah.
Zile spring inashuka imekaa imejaza mzigo tena inakaza wakati inatakiwa iwe kwenye
Kama vile nesa nesa.
Yani
Icheze.
flexibility.
flexibility yake. Kwa hiyo kuna hiyo, and then kwamba kuna watu ambao kwamba wanafurahia kuwa na uzito ama yani mwili kuwa mzito, yani mtu akiwa vile bonge bonge vile
Kibonge.
Ndio unaonekana mambo mazuri.
Afya. Unakuwa una afya.
mambo mazuri. Kwa hiyo wakati ni kitu ambacho kwamba kinaleta hasara katika vile vitenganishi vya pingili ya mgongo, kwa sababu uzito unaenda nao, unafika stage kuanzia labda miaka 40 45, uzito hauwezi tena kupungua. Hapo ni kuzidi tu. Ni kweli, ya ndio, kwa sababu ukifika kule na maana shughuli zako zote zinakuwa zinapungua.
Ah.
Na maana zikipungua, na maana zile shughuli ambazo kwamba zitakupelekea wewe uweze kupunguza ule uzito wa mwili, na maana zinapotea. Kwa hiyo the way unapokuwa unaishi kila siku kila siku unakula, na maana uzito unakuwa unaongezeka. Mtu ana
Tunakula tu, tunakaa, hatujishughulishi. Tunajua ukishafikisha miaka 40 una relax sasa. Yeah, nishakuwa mama sasa.
Unakuwa maisha yanaanzia hapo.
Sitaki kufanya mazoezi sasa.
Na ile hata kunanyuka kuchukua remote tu dada.
Huwezi, dada niletee remote, dada niwekee chakula, dada hivi umeniwekea maji ya kuoga. Yaani ndo zetu hizo. Ukiingia kwenye gari uko kwenye AC, unaenda ofisini. Ukifika ofisini unakaa tu kwenye kiti, hutaki kujishughulisha.
Au unaendeshwa.
Kwa nini? Yeah, au una dereva, umeona eh?
Uko nyuma umefunga mikanda kama yote.
Umefunga mikanda kama yote.
Sehemu ya kutembea gari.
Hutaki kutembea. Kwa nini usi pingili za mgongo zisikusumbue? Kwa hiyo yani tunahitaji elimu zaidi.
Tumeona pia kwamba swala hili pia hasa la mgongo na viuno kama vile kina mama zaidi. Kwa nini kina mama?
Yeah, kwa sababu kwanza kuna sababu tofauti.
Okay.
Sababu ya kwanza kina mama wengi tusidanganyane, tunapenda ni kwamba kufuga miili yetu. Hatupendi kujishughulisha. Kwa hiyo ukifuga mwili ina maana na mwili nao unakuwa unakuja. Of course kwamba kuna watu wengine ni kwa sababu ya labda genetic yao. Ama tunasema ni genetic history kwamba familia ipo hivyo miili minene. Lakini tusiishi kihivyo tayari.
Hivi samahani daktari, kuna mili minene, kuna mili mikubwa.
Ni mili minene kwa sababu kuna mili mikubwa alafu kuna mili minene.
Tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni nini?
Tofauti ya wewe unene na wewe ukubwa.
Tofauti na huo ukubwa ya.
Haya, tofauti yake yani kwamba tunaposema mili, ana mwili mkubwa sababu mtu kaenda juu, kapanda na juu. Yule ana mwili mkubwa. Lakini ana mwili mnene, pengine ni mfupi tu, lakini mwili wake mnene.
Okay.
Au wenye minyama minyama ndio wanene.
Haya.
Kwa hiyo hizi kwa mrefu mpaka na minyama minyama.
Manake kuna mimi naona kama kuna ile watu magiant wale, yani ni mkubwa mpana, ana mifupa mikubwa mipana yani. Alafu kuna ile kwamba tangu kizazi cha kinamishi cha kizazi cha ngapi kile? Cha kwanza kule
Kilichoanzia kwa bibi yake na
kilichoanzia kwa bibi wanasemaga kuna vizazi, tunajuaga vizazi vitatu. Sasa kuna vizazi kama sita nyuma kule. Tangu wameanza wao ulaji wao tu ndio umepelekea aina hiyo. Yani tangu alianzisha aina ya mfumo wa maisha waliokuwa nao wote wakajikuta wanauchukua ule wanaenda nao, ndo kitu kama hichi kwamba wote unakuta ukoo wao bwana wa mabonge mabonge tu.
yaani ndo walivyo kwao, yani hii ni asili yao.
Ni asili yao.
Mimi nina mwili wa asili bwana.
Ndio maana nataka kujua kweli unene ni asili ama kuna sababu ambayo inatokea huu unene unakuwepo katika familia ama katika jamii fulani.
Ya, wakati mwingine unene unakuwa ni asili. Sababu wengine anaweza akakwambia mi nakula mlo mmoja tu. Ama pengine mi nafanya shughuli nyingi, natembea, nafanya hichi. Lakini mbona mwili wangu unakuwa? Kwa hiyo unamkuta kumbe kwa sababu mtu anaweza kukwambia nafanya diet vizuri tu. Yaani nimepangiwa sana daktari diet. Lakini still kwamba mwili bado unakuwa. Sasa ukimchukulia history yake, yani ukifuatilia zile taarifa zake, familia ipoje? Familia mdogo wangu tu ndo mwembamba.
Lakini babu, nani wote hao kwamba wote ni wabonge.
Vibonge.
Kwa unakuta kwamba hii ni genetic, kwamba imetoka katika familia kizazi na kizazi.
Kwenye familia.
Kwa hiyo huyo hawezi kupungua hata akifanyishwa mazoezi na diet vipi?
Inategemea naye mwenyewe atakavyokuwa na kwanza na umri wake kwanza. Sababu wakati mwingine umri umeenda, hasa mtu huwezi ukamsaidia yani kwamba akawa katika nomo, lakini anaweza akapungua, punguza kilo 3, 4, 5, inategemea na
Vipi
Ambazo hazina madhara sana.
kilo zako ambazo.
kuhusiana na wale watoto wadogo, jinsi gani ambavyo wazazi wengine wanakuza watoto wao, anafurahia toto likiwa nyanya, lile bonge nyanya. Hii inaweza ikaleta athari mpaka anapokuwa mkubwa.
Ya, inaleta athari sana kwa sababu wale watoto wanapokuwa vile, yale maisha yale anakuwa anayazoea. Kwa hiyo anazoea mapedu sijui nini, yani kila muda yeye ni kula kula tu. Kwa hiyo unamkuta yule mama akamzoesha vile. Kwa hiyo wakati anapokuwa anakuwa sasa, itafika stage ina maana ataanza kujitumikia mwenyewe. Sababu kuna wakati mwingine maisha kama haya tunayafurahia kwa sababu mama anatoka na gari, baba na gari. Kwa hiyo zile safari nyingi zinakuwa ni za gari, apelekwe pale, apelekwe pale, apelekwe pale.
Na watoto wa siku hizi hawaendi nje kucheza, siku hizi wana iPod, wana cartoon, wanashinda kwenye couch kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wana cartoons ya.
Kwa hiyo the ways anavyokuwa anaishi, ina maana kuna umri akifikia sasa huo, ina maana lazima ataanza kupata hayo matatizo, na hususan matatizo ya viungo, na hususan kwenye matatizo ya magoti, kwa sababu magoti ndio ambayo kwamba yanabeba uzito wakati unapofanya shughuli nyingi
Yanabeba uzito.
Ndio anaelemewa.
tu. Yeah.
Sasa tunaambiwa kwamba pia shughuli za kina mama hizi za kina mama kulima, kudeki, kuosha vyombo, kuogesha watoto, yani tunainama inama sana, kwamba inawezekana ni moja ni ya sababu. Is it true?
Yeah, kuna sababu, kuna nyingine zinakuwa ni yani tunasema hazi take time sana ama hazichukui nafasi sana, lakini kuna nyingine zinachukua nafasi sana, hususan katika shughuli za nyumbani. Hatusemi kwamba mama wanakuwa hawajihurumii, ila ni kukosa na ule uelewa tofauti na watu wenzetu huko wa mataifa mengine. Sababu unamkuta mama anafanya shughuli za nyumbani, kuna beseni la maji kalijaza, pengine anafua tuseme, kuna beseni la maji kalijaza, lile beseni la maji linaweza likafika hata maji sijui lita ngapi. Unamkuta mama analinyanyua hivyo hivyo zito,
Anapambana nalo.
anapambana nalo. Kwa hiyo kila siku katika maisha yake, yani kwamba kile kitu anakuwa anakifanyia vile. Kwa hiyo kila siku kila siku. Kwa hiyo wakati mwingine inampelekea sasa yeye kuleta athari katika mwili, kwa sababu the way unavyokuwa unainama, na maana uzito wote unaupelekea mbele, na maana ile misuli ama tunasema ni zile misuli na zile pingili wakati mwingine zinashindwa sasa kubeba uzito ambao kwamba umeuegemeza mbele. Kwa unamkuta mama wakati mwingine mtu anakujia, nilinyanyua nani dishi nani sufuria la chakula tu, alafu nikasikia kitu kimealika. Kwa mkuta okay, kabeba vitu ambavyo kwamba ni vitu vizito. Nadhani kwamba wanawake wengi ni wajasiriamali kwa muda huu. Mkuta mama kaenda sokoni, kichwani kaweka mfuko sijui umejaza ndizi, nyanya, sijui kitu gani. Huku kabeba fuko lina viazi sijui nini, na huku unamkuta mama kabeba huku na huku na kichwani anatembea nalo huyo huyo. Kwa hiyo unamkuta
Nyuma na mtoto mgongoni.
kuna wengine wanafanya hivyo. Kwa hiyo kifupi kaelemewa.
Yaani kaelemewa.
Kwa hiyo unamkuta endapo atafanya kitu hichi hapa baada ya miaka kadhaa, na maana lazima automatically ataanza kupata maumivu ya shingo, atapata maumivu ya ya nyonga. Wengine tunasema maumivu ya mgongo. Na maana lazima hichi kitu ataanza kukipata. And then shughuli za nyumbani mama katika, kwa sababu kuna wengine wanakuwa bado hawajaendelea sana tayari katika kuchota maji.
Endelea.
Watu wanatumia madumu wengine. Mtu anabeba madumu kichwani huku na huku, alafu anaingiza ndani. Kwa unamkuta hii ni athari kubwa sana, kwa sababu hichi kitu kinaweza kikamletea matatizo baada ya muda fulani, kwa sababu hichi kitu atakuwa yeye anaona kama ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida, kwa sababu mwili anauelemeza nguvu ambazo kwamba hauwezi kuhimili.
Okay.
Yeah. And then kwamba automatically maumbile ya mama mwenyewe alivyo, kwa sababu wanaume na wanawake ni tofauti. Kwa hiyo wanawake kutokana na yale maumbile yake ambayo kwamba ameumbiwa, wakati mwingine tunasema yanabadilisha ile posture ama ule mwelekeo wa mgongo, sababu katika mgongo kuna curve, kuna mipindo ambayo kwamba ipo. Sasa hususan mpindo wa chini hapa, kulingana na maumbile yake, Wakati mwingine unakuwa unazidi mbele. Kwa ukizidi mbele unapelekea ni kwamba kuleta mkandamizo katika sehemu ya nyuma. Na maana ukileta mkandamizo katika sehemu ya nyuma, na hususan ni watu ambao kwamba for this time, kwa muda huu tunasema ni udijitali kuvaa high heels.
Toba ilahi we.
Tuenda na wakati. Hebu tujiangalie kwanza tulipo hapa.
Unasema mimi?
La, la, la. Unaweza ukaruka hiyo mada. Ehe.
Bado tupo kwa kina mama sasa hapo, eh?
Tayari. Kwa hiyo wakati unapokuwa unavaa zile high heels, ina maana ule mfumo wote wa mwili unaubadilisha, na hususan katika sehemu ya kiuno ama tunaita ni sehemu ya mgongo.
Aya.
Ndio.
Sababu ukivaa high heels zile zimekaa hivi
Niweke miguu chini kidogo.
Ndio
na zikikaa hivi, kwa hiyo unapelekea kwamba hii miguu inapinda, ina maana
Inuka.
haikai level.
inanyanyuka juu.
Ehe, jamani.
Kwa hiyo ikinyanyuka juu,
Unakuwa unachungulia.
Unaendelea kupiga msumari hapo eh?
kwa tayari.
Ehe.
Kwa hiyo inapelekea ni kwamba curve ya chini katika mgongo, sababu mgongo una curve nne. Kwa hiyo curve ya chini ya mgongo, ule mpindo wa chini ya mgongo, na maana unaanza kuchange posture.
Toba.
Unabadilisha nani direction yake.
Ule yani ule mwelekeo unabadilika. Kwa hiyo unajikuta wewe unavaa unapendeza sawa, lakini sasa the ways kila siku unavyokuwa unaendelea,
Unavutia.
Jamani, ehe.
na maana kuna vitu unavipelekea athari.
Balaa utakutana nalo baadaye.
Toba.
Yeah.
Unatafuta confidence.
Basi hatuvai sana.
Maana wanakuambia high heels.
Navaa tu nikipanda ngazi hapa, nikishuka navaa zangu.
Salma, high heels inaleta confidence.
Unavaa zako flat.
Ya maana ukipita yani ukiingia kumbe unajiumiza.
Umejiumiza.
Toba ila. Sawa, na vipi kuhusiana na swala zima la uzazi kwa kina mama? Wanasema mara nyingine ukizaa watoto wengi sana pia inasababisha matatizo ya mgongo kweli? Au kiuno?
Hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu napata nani wagonjwa ambao kwamba wanalalamika kwamba baada ya kujifungua inakuwa inatokezea. Yaani baada ya kujifungua tu labda miezi mitatu minne inatokezea, anakuwa anapata maumivu ya mgongo. Hiyo inatokezea, lakini inakuwa ni ya muda mfupi tu and then inakuwa ina recover, inarudi katika hali ya kawaida.
Maana wengine wanasema oh, uwe unalala tu, ama wengine ambao wanapitia labda operation, oh, sindano inaleta matatizo ya mgongo. Yaani labda ni visa ambavyo mnakutana navyo, vipo labda kwa utaalamu wako unaweza ukavifahamu ama hivi mpaka tumpate gyno.
Hivyo vingine nakuwa sina utaalamu navyo sana kwenye masuala ya surgery huko, operation, lakini ya ipo kwa sababu wakati unapokuwa umefanyiwa surgery lazima kutakuwa kuna vitu vimebadilika.
Okay.
Kwa hiyo vile vitu vikibadilika, kwa sababu misuli na mishipa itakuwa bado haijazoea kile ambacho kwamba kimefanyika. Kwa hiyo lazima utakuwa utaanza kupata maumivu, lakini the way unavyokuwa unafanya physio ama tiba ya mazoezi, na maana zinaanza kupotea kidogo kidogo.
Haya.
Sasa kuna nani Thomas anasema jamani, mimi nina tatizo la kuumwa sana kiuno na ukicheki umri wangu ni miaka 24 tu. Anasema hivi hapo inakuwaje? Yeye katazama umri na tatizo ambalo linamkabili.
Ya, ametizama umri na tatizo ambalo kwamba limemkabili. Lakini kuna kitu cha tatu ambacho kwamba hajakiangalia, kazi zake zipoje. Pengine shughuli zake ni za kubeba mizigo mizito, za kukaa sana, za kuinama sana, kusimama sana. Sasa hatujaelewa ni kwamba kazi yake ipoje. Yeah.
Basi atakuja kutupa na maushauri baadaye, Dr. Masud hapa, mtaalamu wa tiba, mazoezi tiba. Na pia tutafahamu jinsi gani ambavyo pia Fobama Jobama, kumradhi, Jobama Head2Toe Physiotherapy inafanya shughuli zake.
Jobama. Yes.
Mishi, uwape kwanza namba.
Namba yetu nani?
Alafu tutasoma message baadaye.
Ebi yuko pale atatufanyia.
Namba ni 0652 80 52 12, tutakuja kuandika hapo.
101.7 masafa ya Magic FM Mwanza.
Brighton ndo kama hivyo. Sasa umesikia pia, nadhani pia katika vitu ambavyo umevielezea elezea pia hapo umegusa, na mpaka tukawa tunaitolea wenyewe mfano na high heels haya na baadhi ya kazi atakuwa naye amejipata message alituma muda kidogo. Thomas Maimbo anasema mimi naona si kina mama tu, hata wanaume nao pia tu ni wavivu pengine wa kwenda mahospitali. Eti wanaume pia na wanaume wavivu kwenda hospitali.
Wanaume inasemekana kwamba Hii ni tafiti sio rasmi, kwamba wanaume mara nyingi mpaka anaenda hospitali ujue sasa ndio mwishoni.
Kazidiwa kweli kweli.
Yani sio waoga waoga kwamba sasa nijisikie nakimbia hospitali hivi. Kuna ukweli wote? Wanaume wakija wanakuwa katika hatua za mwishoni, yani maumivu au athari kubwa zaidi.
Mambo yameshakuwa si mambo.
Kama kutembea tena hawezi, magoti yashasagika tena hapo.
Au daktari unatuambiaje?
Hiyo ni kutokana na mtu mwenyewe anavyojihisi, kwa sababu yani hiyo tafiti siwezi nikasema kwamba ipo hivyo.
Ndio maana sio rasmi.
Sio rasmi.
Ndio maana sio rasmi.
Nimesema sio rasmi.
Lakini wanaume yani kwamba ni watu ambao kwamba wako kipaumbele sana juu ya kutafuta swala za tiba. Yeah, wanaume.
Wanaume.
Na ndio maana
We.
Wanaume.
yeah, ndio.
Wanaume hivi.
Sio unaongelea kwa sababu ya nini?
Au.
Usiangalie nini ile. Jinsia, gender.
Gender.
Hakuna jina jinsia, lakini ukiangalia wanaume wapo katika asilimia ya juu.
Hivi lakini hata angalia hata nyumbani pale hata baba unakuta baba hospitali.
Samahani daktari na kukatalia.
Mimi hapo kidogo sasa.
Mbona mnabisha sasa eh? Nyie ndo madaktari.
Kweli jamani.
Mjomba hospitali. Ngoja niko vizuri. Jana afu tena gari yangu naweza kuendesha. Nini?
Najisikia niko vizuri yani.
Leta zile funguo. Akifika hapo Devi msogeza sogeza mpaka pale. Lakini mjomba sio sema kwa vizuri wewe. Lakini leo wanangu leo nyumbani pekee na hospitali leo. Hali ishakuwa tete.
Unajua wakati mwingine ni kutokana na zile shughuli tu ndo ambazo kwamba zinamchanganya asiende hospitali. Lakini sasa ukiangalia kwa asilimia nyingi, ndio maana ni kwamba hata ukienda hospitali yani kwamba unakuta wanawake ni wengi, si kwa sababu ya kwamba ni kwamba wanaume hawaendi, lakini ni kwa sababu ya kwamba yani wanaume walishajitafutia tiba. Pengine mtu kaenda siku mbili tatu kapoa, lakini mwanamke amekaa miaka kadhaa, afu unakuta wanawake ndio wingi sana.
Jamani.
Tuangalie tu hata kwenye changamoto ya kupima afya, kupima tu afya.
Umepigwa.
Labda jamani tukacheki jamani afya labda virusi vya ukimwi mathalan. Wanaume wengi unakuta mke wangu kishapima bwana. Mke wangu mimi tayari, mke wangu mzima na mimi mzima. Anacheka daktari.
Lakini hapo tumekufananisha hapo.
Na miili
Mke wangu kajifungua juzi.
sama, miili pia ya wanawake haiwezi kustahimili magonjwa kwa muda mrefu.
Kwani
Angalia, mwanaume at least kidogo mwanaume anaweza kusema
Wewe daktari tena.
daktari.
si ndio ukiangalia hapo.
Daktari.
Sio kama hatutaki kwenda hospitali kwa sababu ya nini? Unajua mimi naweza nikajikaza, mimi najikaza kiume hapa.
Unajikaza hiyo vipi?
Lakini ukiangalia mwanamke kidogo kalegea legea tu.
Bado anapambana na sisi.
Bado anayo ile ya mwanzo.
Ila mimi nahisi hakuna uvumilivu wa maradhi kwa binadamu yoyote.
Daktari, vipi kuhusiana na issue ya vyakula sasa? Na hii iende pande zote kwa wanaume na wanawake, maana sasa hivi ma junk food yamekuwa ni mengi sana, watu wengi tunatumia. Inaweza kaathiri vipi hapo?
Abi, naomba ushauri daktari atuambie mara baada ya dada Bahati, naomba
Okay, sawa.
kwenye ile ushauri wa lifestyles, jinsi gani ambavyo tuishi kwenye mitindo ya maisha. Hapa kwanza Bahati utuambie, ambaye ndo mkurugenzi wa Jobama Head2Toe, yani kuanzia kichwani
Jobama tofu mpaka
Kichwani mpaka
mpaka kidole gumba.
kidole gumba.
Mazoezi tiba hapo yanafanyika. Tuambie project za Jobama kijamii kama ambavyo umetueleza pale awali.
Okay. Tunaandaa semina mwezi wa 10, mwisho wa mwezi wa 10, sijajua tarehe itakuwa tarehe ngapi, na lengo letu kubwa kama Jobama ni kupeleka elimu kwa jamii, hasa mashuleni na mitaani, kuwaelezea mazoezi tiba ni nini kupitia wataalamu wetu. Kwa hiyo kuna semina ambayo tunaandaa, tutatoa tarehe baadaye mwezi wa 10 mwishoni.
Kuwapa elimu.
Okay. Sababu ambayo imesababisha Jobama ikaanzisha programu hii ni nini?
Kuwaelezea watu, kwa sababu nimeona watu wengi hawajui mazoezi tiba ni nini. Kwa hiyo tunachohitaji mimi kama Jobama, mimi kama mama, ni kupeleka ujumbe kwa wakina mama, wakina dada, hata wakina baba wajue elimu ya mazoezi tiba, kwa sababu tumeishi tunakaa tu hatujui mazoezi. Unajua mtu unaamka asubuhi kama mama, hujishughulishi na chochote, unaamka unakaa kwenye kiti, uko busy na Instagram, Facebook, WhatsApp, hujui kudeki, hujui kusafisha vyombo, hujui kupika chai, hujui yani hivyo ukitoka unaingia kwenye gari, unaendeshwa, ukishuka unaingia ofisini unakaa kwenye kiti hivyo. Kwa hiyo natamani wa mama kama mimi na wenyewe wapate elimu hiyo. Nafikiri baada ya miaka 5 10 ijayo tutakuwa hatuna wamama ambao wana matatizo ya mgongo, sijui miguu, sijui nini ya.
Kwa hiyo hii programu itajumuisha kabisa na jinsi gani ambavyo mitindo ya maisha ya watu inahitaji kuwa kwenye swala zima la uzito kupita kiasi.
Yes. Yeah. Tutakuwepo na wataalamu. Nitaandaa wataalamu watakuwepo, watatoa elimu kwa jamii pia.
Na
Kwa hiyo mtapita kila shule, na hizi shule ni zipi? Ni hizi shule za sekondari, shule za msingi?
tutaanzia shule za sekondari.
Okay.
Tutaanza na sekondari kwanza na government.
Kuna private na
Itategemea huko tutakakopata. Yeah, lakini tunatamani watu wote wapate
Yaani level gani?
Yeah.
elimu hiyo na mitaani pia tutapita.
Sawa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Labda mna namna nyingine ya kutoa elimu hiyo kupitia jamii kupata zaidi ya kwamba sasa hivi mnaongea kwenye redio, yes.
Yeah.
Hii ni moja ya njia ya kutoa elimu. Njia nyingine ni ipi ambayo mnatumia?
Unaweza kuingia kwenye website yetu www.headtotoeclinic.co.tz. Unaweza ukaingia huko ukakutana na huduma zetu zote ambazo tunafanya. Unaweza kwenda Facebook Jobama Head to Toe Physiotherapy Clinic, ukaingia kule Facebook ukakutana na sisi. Unaweza kwenda kwenye Instagram Jobama Head to Toe Physiotherapy Clinic underscore, ukakutana na sisi huko ya.
Da, bwana, mengine sasa inabidi nimpekee bwana wimbi la nani la mahaba jioni.
Bwana Misana.
Bwana, inabidi nimwachie maana.
Kuna message za Misana humo?
Hebu tumia tafsira basi tuisikie.
Bwana hiyo. Ngoja niweke vizuri. Kaa muda
Usije ukadabuka tafadhali.
Ona mdabuko. Hebu naomba jamani, basi naomba mnilinde jamani.
Tunakulinda. Mwenyekiti nakulinda.
Eti anasema baadhi ya matatizo kama hayo yanaweza kuchangia pia kuleta heshima nyumbani.
Linaweza kusababisha sana, kwa sababu wakati ambapo kwamba umepata labda matatizo kwenye nyonga ama kwenye pingili za kwenye kiuno hapa, kukatokezea kuna mkandamizo. Na maana ikitokezea kuna mkandamizo, kinachotokezea ni mishipa ambayo kwamba inaenda ama inafanya kazi katika mfumo mzima wa kizazi. Ina maana inakuwa inabana. Ina maana ikibana ile pale inakuwa ina maana zile information ama zile habari wakati mwingine zinachelewa. Ikichelewa kuna misuli ambayo kwamba inakuwa inatumika zaidi kwenye yale mambo inakuwa dhaifu.
Okay.
Ina maana ikiwa dhaifu, ina maana mtu anakuwa anashindwa kufanya kile kitu.
Oh.
Tena anashindwa sana, na hili tatizo lipo sana na watu wanalalamika sana.
Sana sana, ndio maana hao wenye matangazo yao tunatoa huduma hii, tunapata nguvu zitakuja, yamekuwa mengi na watu wanapotea huko.
Yamekuwa mengi.
Sasa tusaidie katika upande huo.
Sawa, yani kwamba ni cha msingi, yani kwamba mtu akipata hili tatizo, akipata matatizo haya hapa, ina maana anachotakiwa kwanza ni kuonana na daktari wa clinical physiotherapy ama daktari wa mazoezi tiba. Sio kwamba amepata tatizo la mgongo anaenda tuseme kwenye hazana nini wanahitaji zahanati hizi za nyumbani naumwa na mgongo.
Zahanati
Ukifika pale utapewa painkiller, paracetamol, tayari utakula, baada ya siku mbili tatu maumivu hapo pale pale. Lakini cha msingi yani kwamba unachotakiwa uende ukaonane na daktari, kwa sababu hapa ushaelewa sasa nani ambao kwamba anahusika. Uende ukaonane na daktari wa kliniki ya mazoezi tiba, yeye ina maana ndo atakupa ushauri kwamba uende kufanya vipimo ili kwamba ujulikane yani kwamba wapi ambapo kwamba pana tatizo tayari.
hivi inawezekana una dalili zinaweza zikawa hazijaonekana, yaani una tatizo la mgongo ambalo limepelekea kushindwa kufunction, lakini ni dalili za mbali, yani hazijatokeza kwa nguvu, alafu unaanza kutumia tiba nyingine ambazo sio sahihi.
Dalili lazima zitakuwepo, kwa sababu wakati unapojisikia maumivu ya mgongo, na maana hii ni dalili moja. Ya pili inaweza ikatokezea kwamba misuli kukosa nguvu, unatembea masafa kidogo hauwezi kukaa, pengine ulikuwa unakaa masaa mawili matatu, lakini unakaa nusu saa tu, na maana unashindwa. Cha nne, ganzi katika miguu, kwenye vidole tayari. Miguu wakati mwingine vidole unahisi kama na vidole vitatu ama viwili, yani kwamba zile hisia zinakuwa zinapotea and then zinakuwa zinarudi tayari. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kwamba mishipa ambayo kwamba inasafirisha taarifa kuelekea kule imekuwa imebana.
Network inakata.
Kwa hiyo lazima ni kwamba nani tunasema dalili zitakuwa zipo, hata kama ni mbili ama ni moja. Kwa lakini sasa ukiona dalili hizo hapo, ina maana unachotakiwa ni kwamba ni kwenda kuonana na daktari na sio kwamba kuvumilia, huu ni mgongo wangu tu mimi nimeuzoea.
Tena mgongo wangu.
Kwa hiyo huu ni mgongo wangu tu nimezoea, ni maumivu yangu ya kawaida tu.
Mimi ndo nilivyo mwenzangu.
Usichukulie. Mimi ndo nilivyo.
Na ndo kama hapa ambapo bwana Msakatonge anatuambia hivi, kwa nini mgongo huo unauma sana nyakati za usiku?
Ya, kwa sababu ipo kimedical zaidi, lakini sitazungumzia kimedical.
Wakati ambapo kwamba unafanya shughuli zako, yale maumivu unakuwa huyasikii. Na ndo sasa na mtu ambaye kwamba labda kalazwa hospitali, tayari amelazwa hospitali, labda ana maumivu fulani, lakini amelazwa, ameingia huyu amemsalimia, ameingia huyu amemsalimia, pale hauhisi maumivu. Lakini the way ushakuwa ushatulia sasa, kwa sababu pale taarifa zinazopelekwa ni taarifa tofauti wakati ule wa mchana. Imekuja taarifa hii ya mtoto shule, ya chakula nyumbani, si ya program zangu nyingine katika ofisi yangu. Kwa hiyo pale ile nani za maumivu zinakuwa hazipo kabisa. Lakini the way unavyokuwa umetulia sasa, na maana pale kinacho concentrate ni kitu kimoja tu, ni kitu cha mwili tu pale. Kwa yale maumivu sasa unakuwa unaanza kuyasikia. Na the way tunavyokuwa tunatumia vitu vya nyumbani kama haya magodoro pengine tayari. Pengine mtu analala godoro, analalia godoro, wengine wanatumia magodoro ya spring haya. Mtu analala amekaa kama tuseme, yani amekaa hivi amepinda hivi. Kiuno kipo chini, miguu ipo juu kidogo, kichwa kipo juu kidogo, ukuta hapa katikati kumeenda chini kwa sababu kutokana na magodoro. Wengine analalia magodoro magumu, gumu sana.
Haijaa straight.
Kiuno unakikuta kipo juu. Yaani sehemu ya kiuno ipo juu, imenyanyuka hivi hapa kapinda. Kwa hiyo unakuta hata hizi zinaweza zikachangia.
Sasa kwa dakika moja tu unatushauri nini in general ili kuweza kuepukana na matatizo kama hayo?
Yeah. Kwanza tubadilishe lifestyle yetu ambayo kwamba tunakuwa tunatumia zaidi tayari. Tubadilishe ukaaji wetu wa ofisini, hususan ofisini. Tunazungumzia sana ofisini kwa sababu watu wa ofisini ndio ambao kwamba wanalalamika sana. Kwa sababu watu wengi tunakuwa hatukalii makalio, tunakalia kiuno wakati tunapokuwa ofisini kwetu. Tunakaa hivi.
Unaona kama Mishu ulivyokaa, eh? Nataka kukaa hivi.
Nimekaa.
Unatakiwa
Sasa kaa hivi.
Nataka kukaa hivi.
kae hivyo.
Natakiwa nifanyeje?
Unaona mimi nilivyokaa mimi?
Hebu nikuone ndugu yangu hivi.
Kwa hiyo unatakiwa
Kukaa hivi.
Oh, ni relax.
unyoshe mgongo.
Nataka kukaa hivi, yes.
Sasa
Yeah.
Ndio.
sasa hilo shida yangu ina mimi ni hapa ta.
Na wengi tunakaa hivi.
Kila saa kama naitwa.
Yes. Unaona watoto wanakaa hivi, eh? Yeah. Tunataka kukaa hivi. Hata kwenye gari, unaona mtu anaendesha gari yuko hivi.
Okay.
Anataka kukaa hivi.
Agemei.
Aegemee. Kwa msikilizaji
Ah, kama hivi.
Ehe.
utaona YouTube baadaye pia tutaweka hii online. Lakini unatakiwa kama kile kiti kilivyowekwa ukiegemee, si ndio maana yake dokta?
Kama hivi nikae hivi.
Samahani kidogo.
Au si tunakosea maelezo yetu?
Si correct sana kwa sababu kazungumzia, lakini nataka correct kidogo.
Sawa.
Kulingana na viti vyetu ambavyo kama tunatumia, kwa sababu wingi watu tunatumia viti ambavyo kama ni vya kizamani kidogo. Kuna viti ambavyo kwamba saizi vimekuwa design na ile nani mgongo wenyewe, kwa sababu umetengenezwa ni ule mpindo wa mgongo wenyewe. Kwa sababu unapokuwa umekaa unatakiwa kwanza uwepo straight. Yani tunasema ni 90 degree kila sehemu. Kutoka chini kuja kwenye magoti mpaka kwenye mapaja. Iwepo 90 degree. Nadhani mnaijua angle 90. Na kutoka kwenye mapaja kuja kwenye kiuno kuja juu. Na maana hiyo ni 90 degree. Na shingo yako pamoja na kichwa kulingana na mgongo wako ulivyo unatakiwa uwe straight. Tayari. Kwa wale ambao kwamba wanatumia sana kompyuta, na hili ni tatizo sugu sana, hususan watu wetu wa nani au ma accountants. Tayari. Mtu anatumia kompyuta ameinama hivi, inapelekea yani kwamba misuli ya shingo nyingine inakasa, nyingine zinanyuka, ina maana inapelekea inalegea. Ikilegea ni kwamba ule mfumo unaubadilisha. Ukiubadilisha kinachotokezea ni mkandamizo kwenye vitenganishi vya pingili ambao kuna diski. Ina maana zile zinakuwa zinapata mkandamizo wa mbele ama wa nyuma. Wengine wanapenda sana kulalia pembeni, wengine wanapenda sana kulalia nyuma.
Kwenye simu hapo sasa.
Tayari?
Do.
Kwenye simu yani ndo automatic kwa sababu
Hey.
Jamani, ngoja niwaambie utamu ni mzuri sana na somo ni refu mno. Na sasa inabidi tutoe tu sababu ya wewe kuweza, kama una zaidi ya pale unapotaka kuelewa, kwa sababu na muda wetu mishi unaisha.
Okay, time.
Utaweza kuwasiliana moja kwa moja basi na wenzetu hawa ambao wameamua kuisaidia jamii kuweza kufahamu juu ya mazoezi tiba na vitu gani ambavyo tunaweza kuepukana navyo na tujue dalili na jinsi gani ambavyo tunafika huko. Jobama tunawafikiaje? Mko wapi?
Tuko Mbezi Beach, house number 9, maeneo ya BOT, flat za BOT. Namba zetu ni 0739991199. Yeah.
Sawa sawa. Nafikiri kama una maswali zaidi basi Unaweza ukawasiliana nao na
Hivi sasa ile swali langu je haijajibiwa, japo time pia inaenda. Kuhusiana na issue ya vyakula. Alafu pia swali lingine nilikuwa nataka pia kufahamu kuhusiana na sisi tunanyanyua vyuma nini. Unajua tunaamini kwamba ni mazoezi. Je, ni mazoezi nini inaitwa mazoezi tiba?
Mazoezi tiba.
Kunyanyua vyuma ile. Yeah.
Kwanza mazoezi yapo ya aina nyingi tayari, tunapaswa kuelewa.
Vyakula gani? Nataka naona yuko kwenye vyakula huyu.
Tayari.
Yeye yuko kwenye vyakula jamani.
Uko kwenye
Ndio
Hebu
vyakula Mimi naita na
kwenye vyakula.
mjibu swali lake la vyakula. Kwa sababu gani?
vyakula, mjibu swali lake la vyakula.
Mjibu swali lake la vyakula, producer anani afurahi.
Ni fry.
Afrahi.
Twende kwenye vyakula kwanza, vyakula kwanza. Kwenye vyakula.
Sasa ngoja nikwambie Abi. Kwa nini kwenye vyakula asitusaidie pale mbeleni? Leo tu atuambie vitu gani vyakula.
Tuko okay.
Kwenye nani, kwenye vyakula. Tuende kwenye hotpot.
Kwenye mapishi pale.
Yaani sasa hicho kitu kina tatiza kidogo. Nataka kufahamu.
Kwa sababu nimekuona unataka kujua vyakula afu unaangalia time.
Vyuma.
Una vyakula.
Time, yeah.
Kwa hiyo sasa tuihamishe hii kwenye vyakula.
Magic don't touch magic, magic, hey, hey, Magic FM.